Mzize ana goli 6, ana asisti 4. Ina maana amehusika kwenye goli 10. Ina maana msimu uliopita na msimu huu Clement Mzize anadaiwa goli 3, yani anadaiwa kuhusika kwenye vitu vitatu, kuhusika kwenye assist na kwenye goli. Akipata hivyo vitatu, ina maana performance ya msimu uliopita anakuwa ameizidi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kila siku amekuwa yuko bora. Sasa kwa tuna asilimia zaidi ya 70 kwa sababu ya ubora ambao wameuonesha kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Michezo mitano mfululizo wanashinda kwa jumla ya magoli 18 na kuruhusu goli 2. Kuna namna ambavyo timu imeelewana. Boksi la kwanza wanacheza bora, boksi la pili wanacheza bora. Boksi la pili nazungumzia kuanzia eneo la creativity pamoja na eneo la setup, jinsi gani ya kuseti mwenzako aende kufunga, ndio maeneo ambayo Yanga wako bora. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri wamekutana na TP Mazembe ambayo haijawa bora kwenye lile daraja ambalo tunalijua, na ukizingatia tokea wamecheza mechi ya Yanga ya sare ya 1-1, TP Mazembe hawajacheza mechi yoyote hadi leo hii ambapo wamecheza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Yanga.
Ndiyo.
Well, kuna vitu vingi sana vya kuvizungumzia kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Mazembe. Cha kwanza ni rasmi, Yanga amekuwa mbabe wa Mazembe. Kabla ya hapo walikuwa wamekutana mara 5, Yanga akishinda mara 2, Mazembe akishinda mara 2 msimu wa mwaka 2016, 1-0 na 3-1 Mazembe akishinda. Yanga naye alikuwa ameshinda ushindi wa 3-0, magoli ya Tuisila Kisinda, Kennedy Msonda pamoja na Mudathir Yahya. Wakaenda ugenini, Yanga akashinda goli 1, goli alilofunga Faridi Musa. Wakaja wakapata sare moja ya goli 1-1 kwenye uwanja wa ugenini, ambapo goli la kuchomoa la Yanga alifunga Prince Dube.
Ndiyo.
Sasa Yanga leo ameendeleza ushindi kwenye mechi ya 6, ameshinda ushindi wa goli 3-1. Kwa hiyo ni rasmi sasa hivi kwenye head to head Yanga dhidi ya Mazembe, Yanga amekuwa bora. Cha pili, msimu huu kwenye timu zote ambazo zimeingia na mfumo wa back 3 dhidi ya Yanga, nyuma mabeki watatu, Yanga wametoa vipigo vya zaidi ya goli 2. Kwenye mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam ya Yusuf Dabo, Azam waliingia na mfumo wa back 3, Yanga akawazibu chuma 4-1. Kwenye mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mashujaa, kocha Abdalla Baresi aliingia na mfumo wa back 3 kule nyuma wakicheza kina Abdulmaki Zakaria na kapteni wake Ame, miongoni mwa mabeki bora ambao shawika akiwa na Coastal Union pamoja na klabu ya Simba Sports Club, walikufa chuma 3-2.
Ndiyo.
Sasa rasmi kocha TP Mazembe naye ameingia na mfumo wa back 3, akiingia na mfumo wa 3-4-3, katikati akichezesha viungo wanne wakina Zemangazosi, wakina Sheki Fofana katikati, wakina Oscar Kabwit pamoja na viungo wengine wakina Ibrahim Diakite, viungo ambao wameonekana kuwa bora kwenye eneo la creativity, lakini kwenye bato ya mchezaji mmoja mmoja na kwenye speed na kupiga pasi za hatari hawakuwa bora kwenye mechi ya leo. Well, walianza kutangulia TP Mazembe kwa goli la mapema kabisa, penati ambayo alikatwa kiungo wao Ibrahimu Diakite Ibrahimu alikatwa kwenye boksi na fullback namba 3 wa Yanga Shadrack Boka. Faulo ikapigwa na penati ikapigwa na golikipa wao Aliou Fati.
Ndiyo.
Lakini unaona Yanga hawakutoka mchezoni, walirudi kwenye confidence yao kama kawaida, wakiamini safu yao ya ushambuliaji dhidi ya safu ya ushambuliaji ya TP Mazembe, wao wako bora. Kikubwa ni utulivu na kurudisha morali. Kabla kipindi cha kwanza kijaisha, Clement Mzize kwangu mimi goli lake ndio goli lenye thamani kuliko hata ya magoli mawili ambayo yamekuja kufungwa, goli la Stefano Kiazizi na goli la Clement la tatu. Lile goli la kwanza ndio goli ambalo limewarudisha wenzake mchezoni, kwa sababu tunajua mpira wa miguu 70% unachezwa kichwani, 30% miguu na kichwa ni vitendea kazi, lakini ubongo ndo unauongoza mwili, bwana fanya hiki fanya hiki. Kwa hiyo kiujumla Yanga alikuwa bora kwenye eneo la midfield, central midfield katikati likiongozwa na Khalid Aucho na Mudathir Yahya, walijitahidi kupiga pasi za kuzifungua safu ya kiungo ya TP Mazembe. Wamepiga kila aina ya pasi. Half space walikuwa wanapiga penetration pass, walikuwa wanapiga pinpoint pass. Sema kwa bahati mbaya Yanga hawana mazoezi, naweza nikasema hivyo kwa sababu kuna muda walipiga pinpoint pass kama tatu, lakini wakawa wanashindwa kufyatua ule mtego wa offside. Unajua wenzetu kwenye huu ukanda wa UNAF, timu za kaskazini Miongoni mwa silaha zao kubwa ni hizi pasi za pinpoint.
Ndio.
Mchezaji kabla hajafyatuka huwa anaangalia mwenzake anayepiga pasi, mguu ukishafika kwenye mpira ndio anaanza kufyatuka. Unaweza kazani ni offside, kumbe rahasha, sio offside. Mtu anaenda kuwahi mpira na kwenda kufunga. Kwa hiyo kiujumla Yanga walikuwa beta, ile maturity wamekuwa wanafungwa, wanabaki mchezoni, wanakuja kusawazisha, wanarudi. Makosa ambayo wanafanya TP Mazembe wao wanakuja kuyageuza na kuwa magoli, kitu ambacho timu yoyote kubwa duniani inabidi ifanye hivyo. Kwa hiyo kiujumla nampongeza mwalimu Said Ramovic, rasmi sasa ameshaipata squad yake. Kikosi cha kwanza cha Yanga ndio hichi ambacho kimeanza leo. Hata ikitokea hawa wachezaji wengine wakaja kupona, Clatous Chota Chama, Max Nzengeli na Kouassi Attohoula Yao Yao, naamini kabisa wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wanaingia kwenye kikosi cha kwanza.
Ina maana Yao anaweza akastruggle kwa Kibwana Shomari.
Of course, mwalimu unachompa kwenye uwanja wa mazoezi ukija kukileta kwa 100% kwenye pitch, kwenye mechi, automatically hakuna mwalimu ambaye anaangalia sura ya mchezaji, hakuna mwalimu ambaye anaendekeza mapenzi na mchezaji. Kile ambacho unakifanya kwenye uwanja wa mazoezi ukija kukileta kwa 100% kwenye mechi, automatically mwalimu lazima akupange. Kibwana Shomari anaipa timu balance nzuri wakati wa kushambulia na wakati wa kushambuliwa. Ndio maana unaona sasa hivi winga ambaye anacheza upande wa kulia anaocheza Kibwana Shomari automatically hana majukumu makubwa ya underlap na overlap.
Ndio.
Most of time anakuwa anapanda juu akiamini hata ikitokea tuna shambulizi la kushtukiza, tuna Kibwana Shomari mchezaji ambaye mgumu, 50-50 ana win, speed anayo, mpira wa nguvu anao. Kwa kuna namna ambavyo amekuwa beta kwa jinsi ambavyo watu walimtarajia na hichi kitu ambacho anakitoa amekuwa yuko bora sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Kouassi Attohoula ana kazi ya ziada ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba anakuja kumnyang'anya namba Kibwana Shomari, mwamba ambaye amezaliwa mpya chini ya Saidi Ramovic. The same to Clatous Chota Chama, miongoni mwa namba 10 bora ndani ya ardhi ya Tanzania, miongoni mwa wachezaji wenye performance bora au wenye namba nzuri kuliko wachezaji wote wanaocheza ligi kuu Tanzania bara kwenye hizi hatua za makundi za ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Ukumbuke kuna mechi ambayo ishapiga hat-trick Chama kwenye hatua ya makundi dhidi ya Horoya akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna namna ambavyo daraja lake ni kubwa, lakini chini ya Said Ramovic huu mfumo wa watu watatu kwenye eneo la ushambuliaji cha kiungo kati ya Pacome, Stefano Kiazizi na Clement Mzize wamekuwa bora. Clement ni kama amezaliwa upya, anafanya maamuzi sahihi, anakuwa kwenye kila move ya mpira utamkuta, kwenye hatari zote utamkuta. Timu inapohitaji balance nzuri wakati wa kuzuia utamkuta katikati. Sasa hakuna mwalimu duniani ambaye hapendi kuwa na mchezaji kama Clement Mzize, na ni basi hajaamua kuwa deadly. Ikitokea Clement ameshtuka kutoka usingizini na kuamua sasa hivi mimi niwe hatari, kila mpira anaoupata nifanye maamuzi sahihi ya kumuua mtu, basi automatically Clement Mzize ukimuondoa Faisal Salum Toto anaweza kawa ni mchezaji wa pili kwa thamani kwa wachezaji wazawa ligi kuu Tanzania bara.
E bana, sawa. Huyo ni Nicholas Ngiliule akizungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya
Timu ya Young Africans imetengeneza shape nzuri katika matumizi yake ya mpira kwa namna ambavyo walikuwa wakicheza katika maeneo yao. Unaweza ukasifu the way ambavyo wameingia katika mchezo, the way ambavyo wamereact baada ya kuwa nyuma kwa matokeo, kwa sababu kuna namna ambavyo pengine inawezekana timu yote ikawa imeshuka kile kiwango chake kulingana na yale matokeo ambayo anayapata kwa wakati husika. Lakini leo hii unaona Yanga wanatoka nyuma, wanatanguliwa goli, lakini wanashusha pumzi, wanashusha pressure. Anatumia wakati mzuri sana Clement Mzize baada ya kwenye mguu wa Djigui Diarra. Kuna the ambavyo shape ilikuwa inatengenezwa, unaona the ambavyo Kibwana Shomari na Shadrack Boka wanavyovutika kwa lengo la kutengeneza mianya ambao wanaweza wakaitumia wao kuweza kuelekea katika upande wa pili wa goli. Lakini pia unaweza ukazungumzia ubunifu ambao ulikuwepo katikati. Pale tumemwona Pacome Zouzoua, tumemwona mtu kama tumemwona Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki wakitengeneza uwiano mzuri sana katika mazingira ya kutengeneza zile nafasi ambazo wanakuwa wana uhakika wa kuthibitisha hilo. Lakini matumizi au yale majaribio makubwa ambayo yanafanyika, kwa maana tumeshuhudia majaribio 20 ambayo yamefanywa na Yanga.
Ndio.
Haya ni mashuti ambayo yamefanywa na Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kutabiri ya kwamba Kuna uelekeo au kuna dalili zozote zile za wao kuweza kupata goli, sio moja wala sio mawili, kwa namna ambavyo walitengeneza hayo mashuti. Mashuti 8 yanaenda langoni, kwa namna ambavyo wamemtesa tayari golikipa. Ilikuwa ni wazo zuri wewe kuweza kuamini kwamba wana create nafasi ya wao kuweza kwenda mbele. The way ambavyo muhimili wao katika eneo la kiungo umetengeneza, unaweza ukauona kabisa ni sehemu ambapo wamepika mambo mengi sana, kuanzia katika shape ya ulinzi lakini pia katika shape ya ushambuliaji. The way ambavyo wametengeneza balance, unamuona Khalid Aucho, unamuona chini, unamuona juu. Ni mara chache sana kumuona Khalid Aucho amesogea juu sana ya dimba, lakini leo unamuona unamkuta katika box la timu pinzani anatoa assist kwa Stephane Aziz Ki, anatumia hiyo nafasi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukasema kama sehemu ambapo wamefanikiwa ni katika the ambavyo wameweza kutumia yale majukumu yao. Mwalimu anapokuwa na wachezaji ambao wanamheshimu na kufanya yale majukumu ambayo wamepewa na yule mwalimu wao, basi hata na yeye anafurahi.
Ndio.
Nafikiri kama kuna jukumu mama ambalo amepewa Kibwana Shomari leo ni kuhakikisha upande wake hauruhusu namna yoyote ile ya mashambulizi kutoka kwa TP Mazembe, na ameweza kuprove hivyo. Tumemuona Kibwana Shomari akiwa na shape nzuri ya kulinda, tumemuona Kibwana Shomari akipanda kufanya mashambulizi. Kuna wakati ni kama nimesahau kabisa kwamba Kibwana Shomari hatukuwa naye kwenye siku za karibuni kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu pamoja na ligi ya mabingwa, lakini alivyoingia reaction yake unaona kabisa kuna maswali ambayo hata kocha mwenyewe Sead Ramovic anaweza akajiuliza kwa nini Kibwana Shomari hakuwepo au ni nini ambacho anaweza akakiongeza katika kikosi cha Yanga kwa wakati huu.
Bana, dakika 2 pekee ndizo ambazo zimesalia kabla ya kwenda kutoa kitita cha fedha cha shilingi 100,000.